Hizi ndio sababu za Ray C kuondoka Tanzania na kwenda kuishi Paris, Ufaransa. Nadhani watu wengi wanamfahamu Ray C kwa sababu back in the days ukiambiwa una kiuno kama cha Ray C, mtoto wa kike, basi ujue hiyo ni sifa kubwa sana. Kiuno fulani nyigu. Sasa Ray C ameeleza sababu za yeye kuweza kuondoka katika nchi yake Tanzania na kwenda kuishi ughaibuni.
Wale ambao wanataka kujua labda ilikuwaje mpaka nikaamua kuondoka Tanzania. Kama mnavyojua mimi nilipitia matatizo, mtihani mkubwa sana, lakini namshukuru Mungu kwamba niliweza kusimama tena. Nika 2018 hapo 17 nikarudi zangu studio, nikaanza kurekodi, kufanya kazi, umeona, nikatoa nyimbo, lakini bado nilikuwa sina amani ya moyo. Yaani nilikuwa nahitaji kuheal, kupona kwenye moyo. Unajua unaweza ukapona tu physically, lakini moyo bado una mambo mengi. Kwa hiyo nikasema mimi kupona yani kwenye moyo, yani nipate amani ya moyo, inabidi niondoke hapo. Kwa sababu tayari nilikuwa nishaanza kuona yani sawa nafanya vizuri, nimerudi vizuri, lakini bado watu kama hawanichukulii serious, umeona eh? Nikaona unajua nini? Huwezi kuibembeleza heshima. Itakuja tu. Itakuja tu. Sasa kwa muda huo wakati najitafuta nikasema no. Mimi ni mtu wa masafari, mimi nishasafiri sana, mimi nishazunguka sana dunia, mimi ni Ray C bwana. Mimi ni mtoto wa Mungu. Mungu kanitoa, Mungu. Watu wamesema, lakini mimi Mungu amenitoa kwenye shimo. Atakuwa na sababu na mimi. Nilipiga goti nikamwambia Mungu, naomba unitoe kwenye nchi. Nikatulie mbali, unipeleke mbali, nikaheal, nikapone kiimani, nirudi tena mimi kama mimi, tena unipandishe niwe juu zaidi, ili wale waliokuwa wananidharau waone nguvu yako kupitia maisha yangu. Na kweli Mungu alifanya.